Wewe unaongelea nao jamaa wanahangaika na vyumba vya kulala kaka, achana nao.
Eh bwana, mpira tuliopiga leo Simba Sports,
Hao kwenye mpira hawapo.
Kwa blaza, ina maana nyinyi wa Yanga mmeshajitoa kwenye upinzani kabisa wapi?
JKT wamelewa. Baada ya kucheza mpira wapiga mashuti.
Wewe wenyewe washajitoa. Kwani wenyewe si wanaongea kwamba mpira unaopiga Simba yule pale, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Kila mtu sanaona pilau ya miba.
Kachumbari?
Umeelewa? Pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri. Mpira tunaopiga sisi kila mtu nafikiri anaona.
Wanajeshi leo wamelewa. Wanajeshi wamelewa.
Naona kaka. Hilo kaka, sisi Simba kaka tuko vizuri. Ukiangalia kwanza mwekezaji wetu pale Yanga utamfananisha na nani?
Hamna. GSM.
Kaka.
Yaani Simba 3 JKT Nchimbi.
Usiongelee watu ambao kwenye mpira hawapo kaka. Ukiangalia yule magoli pale Yanga utafananisha na nani?
Nasemaje? Simba 3 JKT Nchimbi. Hana goli.
Sisi watu wa mpira tunao. Simba Sports watu wa mpira tunao.
Simba 3 JKT Nchimbi.
Au kwa mfano Blaza Grant wewe utafananisha na nani? Sisi watu wa mpira tunao. Wale watu wa mpira hawana kaka. Ongelea timu inahusika na mpira kidogo kidogo, labda Azamu na Mongo na Mongo. Na mimi nilikuwa naomba zile nafasi tutakazopata zile za kucheza mashindano ya kimataifa, sisi Simba tungechagua timu za kwenda nazo kuliko jamaa. Kaka, ukimbeba chizi lazima utachafuka kaka, mimi nakwambia.
Ndo maana yake.
Kwa mfano Simba akipata nafasi ya kuchagua hawezi akamchagua Yanga?
Kaka, hao watu wako kwenye mpira kwambia wanajenga vyumba. Sasa hivi wanahangaika kujenga vyumba kwenye mpira tena hawapo. Haujasikia? Waangalie wapi wana maengineer kibao.
Kwanza wana madeni. Kwanza wana madeni.
Sisi maengineer wako wachache. Ukiangalia kuna Chama, kuna engineer Ruben Matalu basi. Wale wana maengineer kibao. Leo umesikia?
Walipe madeni kwanza.
Wanahangaika na vyumba tu kujenga jenga. Sisi tushatoka kaka. Target yetu sasa hivi mwekezaji wetu, yani namuombea sana kwa Mungu aishi miaka mingi sana. Haya wanatufanyia sisi kaka. Mazuri. Wewe umeona nani kapaka paka ovyo kaka kinyago hapa eh?
Hamna, sema ni ndio maana
Tunapendeza na mnakuja uwanjani unapendeza. Simba burudani, Simba mambo bulbulu. Pasi leo zilikuwa milioni 2 kama na 700,000 hivi.
wanajeshi wamelewa mpira.
Kila mtu kaona.
Sasa dakika 90.
Kaka, mimi nachokwambia mimi, yani kwa mfano sisi Simba Sports tupate timu ambazo zitakuwa zinacheza mpira, sio mguu wa shingo, si mguu wa nini.
Wale wametumwa na utopolo
Watu wako wanakula burudani. Wewe angalia kama Aishi Manula, unaona kabisa yule Aishi Manula sasa hivi anadaka mpaka upepo. Kitu alichokwenda kufanyiwa pale mpira jamani, watoto wanafanya staili ile. Kwani hawaoni tulivyokuwa tukicheza mashindano ya kimataifa mpira unavyochezwa jamani?
hata kwa kolani hapa huko.
Mpira uchezwi staili ile jamani. Kaka, Simba nyatiwi na Simba sio kuku siku zote nakwambieni kaka.